Mimi talaka mimi siwezi nikakugaia na wala siwezi nikakuacha wewe, maana wewe umebadili dini kwa ajili yangu mimi. Laiti kama nikikuacha wewe mimi nitapata dhambi na mimi bado nakuhitaji.
Nisikilize, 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 unanipigia kelele, nisikilize. Mimi natoka hapa. Nafika nyumbani nti hujafika. Ukirudi usiku muda unaotaka wewe, nataka talaka yangu, sitaki maneno. Hey!
Hivi ndugu yangu, huyu mkeo ulichagua au ulichaguliwa? Maana sio kwa mateso haya ambayo unayoyapata wewe. Maana mkeo ana kiburi, ana jeuri. Kama vipi? We mtwange talaka tu. Oh. Samahani, nimesahau. Kumbe hapa sio kwako, unaishi ukweni. Yani wewe ndo wale wanaume wa mjini wa sasa hivi, malio wa sasa hivi ambao wanaolelewa na wanawake. Ila una moyo sana ndugu yangu.
Hivi unajua mtu akikuona hivi kwa haraka haraka atahisi wewe ni mtu fulani, unajiheshimu, una heshima zako. Kumbe ni bure tu. Ni nothing kabisa. Eh? Hivi unaacha kufanya mambo yako, unakuja unaanza kunichunguza mimi kuhusu maisha yangu. Hmm? Hebu jaribu kuishi kutokana na falsafa zilizopo. Ushaona watu wanaishi hivi na maisha yao yako hivi. Wewe fanya mambo yako, ishi maisha yako. Kumbuka hapa ni kazini kwako, sio kwako. Sijui unanielewa? Okay, sawa. Mimi nakaa ukweni. Wewe na kuhusu nini?
Lakini sikuwa na maana mbaya ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa nia na masumuni ni kukupa tu mawazo mazuri. Maana kwa jinsi ambavyo ulivyo na yani mimi mwenyewe kuwa napata shida.
Maana mke wako mwenyewe akuheshimu, anakudharau, mwanamke ana hasira, mwanamke kiburi. Alafu tena uwaga nafikiriaga kitu kimoja. Hivi we usiku uwaga unapataga hata chance ya kupiga hata kimoko? Kwa jinsi ambavyo ninavyomuona mke wako, kwa jinsi ambavyo alivyo, maana ni mtu ambaye wa vurugu, dharau, kiburi, hasira nyingi.
Hivi unajisikia kweli unachoongea? Eh? Sikia nikwambie. Una maisha yako na maisha yangu, sawa? Maisha mimi na mke wangu hayakuhusu na hayatokuja kukuhusu na hajawahi kukuhusu. Sikia nikwambie, sawa? Hata mimi pia ni bosi wako. Usione kwamba Feti ndio bosi wake peke yake, hata mimi pia ni bosi wako. Alafu ofisi yako ni kule getini na sio hapa. Jaribu kufanya mambo yako na uachane na maisha yangu. Nafikiri umenielewa.
Muangalie. Eti ndiyo sawa. Wewe yani kunifukuza unaweza, lakini sio kunipa mshahara. Wewe unaweza ukanipa mshahara mimi wewe? Muangalie. Mtu wenyewe umekaa kaa tu hapa, mtu unateswa, unateseka.
Sasa hizi
Nzuri tu za kwako.
salama.
Ehe, wapi huko ndani?
Samahani, kuna mtu nilikuwa namuulizia, ni mlinzi wa hapa. Sijui nimemkuta.
Ni mlinzi hapa getini?
Yeah.
Oh, ni nani yako?
Ni mume wangu. Wiki nzima sijamuona nyumbani. Kwa hiyo ndo kasema ngoja nije kumuulizia hapa, labda nitamkuta.
Ana siku kama ya tatu hayupo kazini na wala hayupo mazingira haya kabisa.
Yaani mwanaume mpaka ananichosha. Yaani mpaka ananichosha kabisa. Kaondoka nyumbani wiki nzima hayupo. Hapa haonekani siku ya tatu leo. Sijui kaenda wapi.
Kuna matatizo labda?
Amna, kaondoka wiki nzima jana hicho chochote kitu mpaka leo. Afu hapa nyumbani tena, hapa kazini tena haonekani siku ya tatu. Yaani hata sielewi nifanyeje.
Ila pole sana.
Basi sawa. Nitajua nitampatia wapi, sijali.
Ah, ulikuwa unaelekea hivi? Maana na mimi naelekea huko kwa barabarani.
Nilikuwa naenda hivi.
Haya.
Sikia Feti, sawa? Na nimeshakwambia toka kule ndani. Mimi na wewe mwisho tuishie hapa, kila mtu afanye maisha yake. Nimechoka kudharaulika, nimechoka kuonekana kama kituko. Eh? Mlinzi sina, kila mtu ananidharau, maisha gani unaona, lakini nataka mimi niishi.
Amna, sasa unaenda wapi? Kusema kweli, yaani mimi hiyo yote nikopo nafanya kwa sababu nilikuwa nakupima eti.
Kiburi, jeuri, ueleweki. Mimi ndio kwa baba yako nalia paka machozi, maisha gani sasa? Eh?
Mimi
Mbona tulivyokuwa tunakaa kwetu tulikuwa tunakaa tu vizuri?
hapana.
Hapana kivipi sasa?
Kwa sababu nakupenda.
Yaani kitu kikubwa ambacho najutia kwenye maisha yangu mpaka leo ni kuja kukaa hapa kwenye hiki kibanda chenu. Hayo ndio mambo mbona najutia mpaka leo. Hivi kwa mtu unampenda utamdharau kama unavyonifanyia hivi?
Sio kwamba nakudharau, nikopo nakupima. Mahusiano mengi ambayo nimepitia mimi. Yaani watu kopo wananibibu kwa sababu labda naishi maisha mazuri, labda nakaa sehemu nzuri. Kwa wanakuja kwangu kwa sababu ya maisha. Kwa nikataka kujua kwamba ni yuko kama hao au vipi.
Mbona tulivyokuwa tunakaa kwenye chumba kimoja na kazi yangu tulikuwa tunaishi vizuri. Tatizo nini? Eh? Umefika hapo unanidharau, unakunywa pombe, unafanya mambo yako unayotaka, sina haki ya kuuliza chochote.
Hapana, sio hivyo. Mimi bado nakupenda ujue.
Wewe huwezi kunipenda mimi. Ungeni.
Nakupenda. Yaani ningekuwa sikupendi nisingeweza kufanya mambo yote hayo mpaka mimi naenda kukodi mtu huko. Nafanya kama ni mdogo wangu. Ili mradi aje akupime wewe. Yote huyu ni upendo.
Oh. Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule msichana ambaye alikuja hapa ukaniambia ni ndugu yako, alivyokuwa ananifuatafuata hivi, kwa ni mpango wako, si ndio? Ili mradi tu nijae afu nitimue kama mwizi, si ndio?
Nikopo nataka nijue msimamo wako uko wapi.
Kwa hiyo usingejua msimamo wangu ungefanya nini?
Bana.
Eh?
Sio
Nijibu kwanza, usingejua msimamo wangu ungefanya nini?
bana, sio hivyo, vua basi. Vua.